Hello, habari, naitwa Mwalimu Salanga. Wengi wananifahamu hivyo, ila jina langu kamili naitwa Fasad Mohamed Salanga. Mimi huwa nawafundisha watu namna mbalimbali ya kutengeneza bidhaa mbalimbali. Moja ya bidhaa ambayo nakuja kuizungumzia leo ni bidhaa ya sabuni ya mche, sabuni ya magadi, sabuni ya mche kama jamaa. Kwa hizi zote huwa zinafanana, kwa hiyo nitaenda kuizungumzia zote kwa pamoja. Kuna msemo unasema soap profit is not secret. Get the right information. Faida ya sabuni sio siri, ila tafuta tu taarifa za kutosha. Yaani watu wengi katika kufanya biashara ya sabuni kuna baadhi ya vitu wanavikiuka. Ndio maana utasikia sabuni hailipi. Ushaisikia hiyo kauli? Kama ushawahi kusikia, comment hapo kwenye comment, sema Salanga nimeshawahi kusikia au nimesikia. Sabuni huwa hailipi, ila sio siri, tafuta taarifa sahihi. Watu wengi sana wanakurupuka. Mi labda leo niwaelezee ni kwa nini watu wanakurupuka. Yaani niwaelezee vitu gani ambavyo vya kufanya ili usikurupuke. Kitu cha kwanza, fanya research ya kutosha. Kwa sababu wewe unaambiwa sabuni hailipi, ila ukiifuatilia watu wanazalisha. Mtu unakuta duka lipo, duka zima limejaa sabuni tu. Anapata wapi malighafi? Anazalisha vipi? Kwa hiyo watu wengi wanakurupuka. Nianze na kusema wanakurupuka. Kama utaichukua vibaya, pole, ila nadhani kwa mlengo wa kufundisha iko sahihi. Iko hivi. Kwanza wanakurupuka kwenye malighafi. Wakishafundishwa sabuni au wakishajua sabuni, wanakwenda tu kununua malighafi. Hawajui wapi, hawajui nini. Umeona? Wanakwenda tu kununua malighafi. Kwa hiyo sasa kule kukurupuka kwa kwenda tu kununua malighafi, unakwenda kununua malighafi bei ghali. Unauziwa mafuta lita shilingi 6,000. Ehe, imagine utapata faida? Haupati faida. Mtu anaenda kununua caustic kilo moja 6,000 au 5,000 au 7,000. 5,000 at least. Hauwezi kupata faida. Kwa hiyo mtu anakurupuka tu kutengeneza, ila hayuko serious. Hebu kitu cha kwanza kuwa serious. Hebu njoo kwenye msingi wa sabuni. Ukiingia kwenye darasa langu kuna misingi ambayo inatujenga kwenye madarasa yetu. Mfano, msingi namba 1 unasema hivi: usinunue mafuta ya mise zaidi ya lita shilingi 3,500. Msingi namba 1 huo. Msingi namba 2, usinunue mafuta ya mawese zaidi ya lita shilingi 3,000. Yaani isizidi hapo. Umeona? Msingi namba 3, ili uweze kupata faida mzuri lazima uchanganye mafuta ya mawese na mise. Umenielewa? Msingi namba 3. Tumia kwenye msingi namba 4 unasema tumia mafuta ya mawese yaliyotolewa rangi, usitumie yasiyotolewa rangi. Huo msingi namba 4. Msingi namba 5 unasema hivi: nunua malighafi viwandani, sio dukani. Namaanisha hivi, kuna maduka ya ujasiriamali, siwaharibii biashara, ila ndio uhalisia. Kwa sababu moja ya watu ambao wanaturudisha nyuma sometime na wauzaji wa maduka bidhaa za ujasiriamali. Mnatuuzia vitu bei kali, alafu faida hatupati, mwisho wa siku tuna drop down na hatuji tena dukani kwako. Maana yake si biashara tumeacha. Ila iko hivi, mafuta ya sabuni yanauzwa kwenye kiwanda cha kukamua, hayauzwi dukani. Wadukani wengi wanauza bei kali. Kwa utafiti wangu, madukani wengi wanauza bei kali. Kwa hiyo kama wanauza bei kali lazima tuwakimbie. Dukani tutarudi kuchukua caustic na sodium. Ila mafuta wengi wanauza bei kali sana. Kiwanda kiko wapi? Tafuta information kwamba kiwanda kiko wapi wanachokamua. Ndo kama utajua Mkuranga au kipo Tandika au kipo Kyela au kipo Ifakara au kipo Kigoma. Kwa hiyo sasa hapo ndo una find information za kutosha. Umeona kwenye ile misingi yangu ile pale nimehitaja baadhi tu ya misingi, ila misingi mingi ipo darasani. Yaani ukisoma kwenye ile misingi yetu hauwezi kupata loss kwenye sabuni. Sisi utengenezaji wa kwanza hatuiti ni biashara, tunaiti kama kujifunza. Unatengeneza malighafi yako, unatengeneza kama sabuni ya lita 4, lita 5, tunaita kujifunza ili uweze kukata vizuri. Usifikirie tena kuhusu mashine ya kukatia, ukate mwenyewe. Kwa hiyo watu wengi wanakurupuka. Maana yake nini? Mtu ana boksi la kutengenezea sabuni, anaweka tu kwenye boksi kawaida la boksi kama la chaki au la nini, anaweka sabuni yake mle. Huko ni kukurupuka. Mtu moldi ananunua tu, hajui vipimo vyake, yeye ananunua tu, haangalii soko lake lipoje. Huko ni kukurupuka. Kwa hiyo usikurupuke, kaa chini, fanya mahesabu yako vizuri. Ujua hii ni biashara yako, inaweza kukuingizia pesa nyingi sana.
Sio kila muda wa kununua malighafi. Kuna muda malighafi zinapanda, kuna muda malighafi zinashuka. Ishi na hiyo trend, unajua unafanyaje. Baadaye unajua nawekeza pesa kiasi gani. Sio biashara kwamba eti nimeweka 200,000 basi iwe kila siku 200,000. Kuna siku inabidi uweke hata milioni, milioni 2, unanunua mafuta unaweka ndani, kama biashara inaenda unasukuma biashara. Ila kitu cha msingi tupiganie kwenye profit. Profit sio miujiza. Faida ya biashara sio miujiza. Ni wewe mwenyewe kukaa chini. Kitu kingine ambacho cha msingi ambacho unatakiwa kukifanya, nunua vitu kwa bulk, nunua vitu kwa wingi na kwa jumla. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kununua silicate, mfano leo hii ninavyoongea, kuna watu wanauza silicate lita kilo 30 wanauza 60,000. 60,000 kilo 30. Maana yake kama anauza kilo 30 60,000, maana yake sawa na kununua silicate lita 2,000. Umeelewa? Ukinunua lita 2,000, maana yake faida yake kubwa. Duka la wajasiriamali wanauza lita shilingi 5,000 au 8,000 wengine wanafikia. Kwa hiyo jitahidi kununua vitu kwa wingi ili uweze kupata faida. Hakuna miujiza. Usifikirie sana kuhusu mashine, kwa sababu kama hauna mtaji wa kununua mashine, unaweza ukazalisha hivyo hivyo kidogo na wewe ukapata pesa. Kwa hiyo jitahidi kuwekeza, tafuta taarifa sahihi. Ukihitaji kujifunza nitafute WhatsApp, nitakupa muongozo. Utaulipia kwa sababu mimi siwezi kukufundisha bure. Utaulipia, nitakupa maelekezo yote yanayohusu sabuni ya mche, ya magadi, mche kama jamaa. Maelekezo yake haya, misingi ya kufuata hii. Ukiishi kwenye misingi utapata faida. Wapo wanafunzi wengi wamefanikiwa kama Petro Mjalifu kutoka Mbeya, nani kutoka Morogoro. Wapo wengi wengi sana kina John, wapo wengi Shedrack, wapo wengi wengi sana wamefanikiwa kutokana na hizi ushauri ambao mimi nautoa kwenye YouTube na wakajiunga kwenye madarasa yangu ya WhatsApp. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Soap profit is not secret. Get the right information. Biashara, yani faida ya sabuni sio siri. Tafuta tu taarifa sahihi utapata faida. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga.